Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
This is a Thursday, a day for prayers.
Siku hii ni siku ya muhimu sana,
This is a very important day indeed.
ni siku ya maana.
A very important and vital day.
Tunatoka kule majumbani,
We come from our homes
twaja, lengo ni kuomba kwa ajili ya watu wengine,
that we come and pray for the sake of other people.
mahitaji mbalimbali.
Various kinds of needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaa humu kanisani ukafanana hilo neno halikudhuru,
You can stay right here in church and seeming like the word is not harming you.
wewe umelijua,
You've known it,
lakini kumbe hilo neno linakuaffect sana,
but yet the word is really affecting you.
kuchukizwa na neno la Bwana Yesu.
Being offended by the word of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hilo ndio neno nimelikumbuka vizuri sana.
That is the word I've remembered clearly.
Nilianza huko Lamu huko.
I started from Lamu.
Mhubiri, ilikuwa saa 10, 11.
A preacher, it was around 5.
Nikalemewa na usingizi.
I was burdened by sleep, and I was just next to the preacher.
Na niko hapa mbele hapa. Akaniambia, angalia huku mbele, kuna mtu anakuita huko.
He told me, look at you, look at me. There's one calling you this side.
Sasa wale, mimi ni mgeni, na sasa wamama wako huku na sisi tuko huku.
So I was a newcomer. Now women are seated on one side, then men were seated on the other side.
Wakageuka wakaangalia huku.
They turned facing this side.
Ule usingizi ulipotea saa hiyo,
The sleep went away at the same time
maana kumekuja kitu kama aibu.
because something like shame came unto me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa sikufurahi siku hiyo.
So I was not happy that day.
Nilisikia kana kwamba nimeaibika.
I felt like I'm ashamed at that moment.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikufurahi siku hiyo.
I was not happy that day.
Nikaja hapa Jumatano.
Then I came here on Wednesday.
Siku ya Jumatano baada ya kuimbisha muimbishaji,
That Wednesday, after the song leader,
sasa mzee aliposimama missionary akaota mchungaji.
now when the elder stood, missionary, he pointed the man of God.
Akasema huyu nimempa kanisa Bokole huyu.
He said, I've given my church in Bokole.
Akaliharibu kabisa
And he truly spoiled that church.
huyu Msomali huyu.
This man here.
Basi nilisikia kuaibika.
So I felt so much ashamed.
Nikaona mbona amemwaibisha mbele za watu.
I questioned, why are you ashaming people before the rest?
Na ndio mara yangu ya kwanza nimekanyaga hapa.
And that was my first time coming here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mara yangu ya kwanza nimekanyaga hapa.
That was my first time stepping in this.
Nikasikia kale hilo neno hili.
I felt already that matter.
Nikatoka kule nje.
I got outside again.
Nikasema hapa basi kuna Mungu kweli.
I said, now, truly there must be God here.
Na mzee si angemwita kando akamwambia.
But he would have singled him aside at least and talked to him.
Nilikuwa namwambia Nelson Ndegwa.
I was telling Nelson Ndegwa.
Akaniambia tafuta mhubiri haraka, utengeneze njia.
He told me, seek for a preacher and amend your way.
Yule hawazii maneno mengine,
He's not thinking of anything else.
kila anenalo linatoka kwa Mungu.
What he ministers comes from God.
Tafuta mhubiri haraka utengeneze.
You seek for a preacher quickly and amend this matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maandiko yale yameandikwa, wote wadumuo katika kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
That was a scripture written, all who endure in committing sin, exhort them before the rest, for the rest to fear also.
Akaniambia hivyo Nelson.
He told me that way.
Basi nikatafuta mhubiri haraka sana.
So I really sought for the preacher easily.
Mzee mmoja nikaenda nikakaa na yeye, nikamwambia mzee alipomtaja huyo pastor,
I went and sat with one elder. I told him, when missionary pointed on one preacher here, I was ashamed myself than him who was mentioned.
nilishikwa na aibu mimi kuliko yeye aliyetajwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, huoni nimechukizwa na hilo neno?
Now you see, I was offended by that matter.
Sikuona vizuri mtu kunenwa mbele za watu.
I didn't feel happy. One being spoken before the rest.
Na hilo neno si kwamba lina mtu mmoja.
But it doesn't mean only one person. No.
Mimi nilinenwa hapa na mchungaji wa Bwana hapa.
I was pointed here by the man of God, the shepherd.
Kule ndani nikasema, au huyu ni kwa sababu alinenwa sana,
But in me I say, is it because he was pointed one time?
analipiza kisasi sasa.
Is he now paying vengeance unto me?
Yaani nina amani mchana wote huo, lakini saa ya ibada ikifika
You know, I have peace the whole day, but during the service time,
amani yangu imepungua.
my peace is limited.
Maana hawezi kumaliza ibada bila kunitaja.
Because he can't finish the service without mentioning me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Saa nyingine naweza kuwa siko, niko makanisani, aninene kabisa, alafu aniagize nije, alafu anyamaze, hata nitaja.
At times I'm not even there. Out there in church. Again, he'll still mention me. Then command me to come. Then he'll be quiet. He won't even mention me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa nini?
You know why?
Mimi nina mke,
I have a wife.
anataka kujua huyo mke anafurahi anakwazika akisikia mumewe ametajwa.
He wants to know the wife. Is she truly happy or offended when she hears the husband being mentioned publicly?
Maana ikiwa ukija anakupa ripoti ulivyonenwa na mzee hapa,
Because once you come, he'll give you a report how you have spoken by the man of God here.
huyo anakuroga vibaya sana.
This one is bewitching you very much badly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule dada hata asikie nini,
But my wife, whatever she would hear,
aje kwangu kunieleza kitu.
she doesn't come to me and tell me anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilifuatwa na mwenda zake Karuga kule kwa Sami,
I was followed by one member of the church.
anasema mzee, mimi nimekoseka kabisa.
He says, I'm really long.
Kwa nini?
Why?
Mbona mchungaji anakunena hivi kama kitu kisichoeleweka?
The man of God is mentioning every time. Something not even understood.
Nikamwambia, unajua pale ulipo sasa, unataka wewe na mimi sasa tuungane tumlaumu huyo mchungaji.
I told him, do you know wherever you are right now? You want you and I, we join hands that we blame the man of God.
Hii pilipili usho ile inakuwashia nini?
The pepper on it, how does it irritate you?
Tena kutoka leo hata ukasikia nimenenwa, usinifuate ukaja ukaniambia maneno hayo.
Again, from today, even if you hear mentioned, don't follow me and remind me of the same.
Niache, kwani unaona ananichukia?
Just leave me. Do you feel I'm offended?
Mbona anifukuze?
Why doesn't he chase me away?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini shetani anakufanya tushirikiane mimi na wewe, tumuone mchungaji ni mbaya,
But the devil will make us to partake and have and say the man of God is wrong.
tena ukae hapa akufundishe yeye.
Again, you stay here, him to teach you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamuonya, nikaenda.
I warned him. Then I went. Okay.
Nikirudi ndiye huyu tena anasema vimezidi kabisa.
Coming back, he was the same. He says, now it's too much mentioning you here.
Nikamwambia, nikwambia nini siku ile?
I told him, what did I tell you that day?
Nilikwambia hata ukasikia nimenenwa, usinifuate kunieleza hiyo maneno.
I told you, even if you hear me mention, don't follow me to remind me that session.
Yaache hivi.
You leave me all the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaache hivyo hivyo.
You just leave me.
Ile ni sawa sawa na mtu amekula sima na supu
That is equal to one who eats maize meal with the soup.
ikatona kwenye ile shati nyeupe.
Then the soup maybe drops on the white shirt.
Sasa huwa inasuguliwa ile doa
Now, normally the mark is scrubbed off to get out of the place it is.
liondoke mahali iliposhika. Wewe nguo yako hutaki iwe safi.
Now, don't you want your clothes to be clean?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale maneno yale yanaondoa madoa yaangukayo kwenye nguo zetu, kwenye ile roho yetu ile.
The words are taking away the dots that are dropping on our clothes, in our souls.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale maneno yale ndio yanaondoa yale madoa yaangukayo mioyoni mwetu.
The words are what scrubs off the dots that are dropping on our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sikumuona tena,
That's why I didn't see him anymore.
alinifuata mara mbili.
He followed me twice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kuchukizwa, kuchukizwa, niliona amenizidia, nikasema au ni kwa sababu missionary alimunena sana, sasa analipiza kisasi,
The word being offended. Being offended. I saw him too much. I said maybe because missionary mentioned him a lot. Now he's paying vengeance unto me.
na yeye amenena kweli.
And he was mentioned truly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona hata siku hiyo mimi nilikwazika, na yeye alikuwa anaitika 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 hivi, na ndiye aliyenena.
Why that day when I was offended, and he was nodding and nodding with his head. And he's the one who was mentioned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa nimeelewa maana yake nini lile neno, lakini nikapewa ufahamu.
I had not understood what was the meaning behind being mentioned that way. But I was given the understanding.
Basi nikaona hata kama mtu amenenwa kumbe ni vizuri tu, maana yule jamaa ametia kakitwa pale moyoni kwako,
So I saw even if one has been mentioned, it's just okay still. Because the guy in you has put something in your heart.
kanasafishwa.
Something is being cleaned off in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
So this is a Thursday, a day for prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya maombi.
A day for prayers.
Tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, anene na sisi, anene na sisi, atuambie, atuambie, atuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi anataka tuyasikie jioni ya leo kabla ya kwenda kwa maombi.
We give a chance early to the servant of God that he may minister to us and minister to us and minister to us and tell us and tell us and tell us again whatever God of the founder wants us to listen this evening before you go for prayers.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilokupa jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us, that you tell us every word God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Salimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Ni jioni njema Mungu wetu ametupa
It's a good evening our God has granted us with.
baada ya kutulinda tangu jana,
After guiding us from yesterday,
kutupa mchana wa amani, tumeshinda salama.
giving us a peaceful afternoon, a good day,
Tunamshukuru kwa usalama na ulinzi
we thank Him for the safety and security.
mpaka ametuwezesha tena jioni ya leo kuja pamoja.
Till again this evening has enabled us to come to the unity.
Yeye ni Mungu mwema, hachoki.
He's a good God who doesn't get tired.
Alisema msiache kusanyika pamoja.
He said, don't forsake assembling together.
Ndio maana tutia nguvu kuja pamoja,
That's why He has strengthened us all to come together,
lengo kulitimiza neno lake
that we fulfill His word,
alilolinena yeye,
that He spoke Himself,
kwamba msiache kukusanyika pamoja,
that you should not forsake assembling together,
umoja wenu asifanywe mzito na yule mwovu Shetani.
lest one of you is made stiff by the devil.
Ndio twaja kukumbushana.
That's why we come to remind ourselves.
Tumenenewa mengi tangu kuokoka mpaka leo,
A lot has been ministered to us from the time we were saved, even today.
ya kutuponya, ya kutubariki, ya kutupa amani.
To heal us, words to bless us, and giving us peace.
Sasa bado kukumbushwa sasa.
Now we ought to remind each other only.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunazunguka hapo hapo, tuzunguka hapo.
That's why you are moving around the same circle.
Tuende huku turudi hapo, tuende kule turudi hapo.
Go this side, come back to the center. Go this side, come back to the center.
Ni kukumbushana,
We just remind ourselves
maana tuko safarini.
because we are traveling.
Ndio maana kwa imani tunafundishana, kwa imani tunaonyana, kwa imani tunafundishana, kwa imani tunaonyana.
That's why by faith we remind ourselves, by faith we warn each other, by faith we are teaching each other, by faith we are exhorting one another.
Huyaoni lakini yako.
You don't see them, but they are there.
Hayajafanyika kwako, ni mema ni mabaya, lakini yako.
They've not happened unto be it good or bad, but they are there in reality.
Usiwe na mema tu na kufanikiwa tu ukazoea kwamba maisha ni kufanikiwa tu.
Don't only have good things, prosperity only, and be used to prosperity only in your life.
Kutofanikiwa pia kuko.
Failures are also there.
Kutofanikiwa pia kuko.
Failures are also there.
Kutofanikiwa pia kuko.
And failures are also there.
Si kwa wale mataifa tu hawajamjua Mungu, hata wewe uliokoka na kutubu laana zote na kusamehewa, tena kutofanikiwa kutakuja siku, kuharibikiwa kutakuja siku moja.
Not only to the heathens who don't know God, even you who is saved, and having repented all the curse and being forgiven, again failures will come one day. Destructions will come one time.
Lakini je, kukija una silaha?
But whenever it comes, do you have a weapon with you? Is God here?
Ayubu hata anaitwa mtakatifu wa Mungu,
Job was called the Holy One of God.
tena uharibifu ukaja kwake,
Again, setbacks came back unto him.
anaitwa mtakatifu.
He was called to be the Holy One.
Hata Mungu anasema ni mtu wangu yuko puko duniani anayenicha mimi.
In fact, God says, He is my own in the world, one who fears me.
Shetani akamwambia Shetani, enda ukaguse
God told the devil, go and touch Job.
vyote ulivyo navyo uone kama atanikana.
All he hath, if he'll deny me.
So hata ukatubu laana zote, hata utakasike, tena uharibifu unaweza kuja.
So even if you repent of the curses and be cleansed, again destruction can come your way.
Na ulimjia Ayubu si kwa sababu ametenda dhambi, tena ni Mungu mwenyewe alifanya kuamuru huo uharibifu uje kwake Ayubu.
And it came to Job, not because he committed sin. It's God himself who did command it, the destruction to come to Job.
Shetani akafanya kupewa ruhusa, enda chochote alichonacho gusa, fanya utakavyo.
The devil was given the permission forward. You go touch anything you have.
Watoto wote kwa siku moja wakafa,
All the children in one day down.
ngamia wote na kondoo zote na kila kitu alichonacho.
All the camels, the wealth he had, everything down.
Na ni Mungu ndiye aliamuru.
And it's God who commanded.
Utamfanyaje Mungu?
What can you do to him, God?
Na ana uwezo wote.
And he has all the power with him.
Yeye hufukarisha tena hutajirisha, huisha tena hufisha.
He makes one poor and enriches someone. He restores and destroys.
Yeye Mungu mmoja huyo ana uwezo kwa yote.
He himself, common God. He has the power upon all.
Akafukarisha Yakubu kwa siku moja, Ayubu kwa siku moja.
He impoverished Job in only one day.
Nani atamsema atamfunga?
Who can stop him, God?
Kwa siku moja akamfanya Ayubu awe fukara,
Now, in one day he made Job to be very poor.
kila kitu akakikosa kwa siku moja na moja tu,
Everything, he missed everything. In only one afternoon,
tajiri wote ukamuondokea.
all the riches went away from Job.
Kwa hivyo uwe humu, ukiona umefanikiwa tena ujue kuna kutofanikiwa kunaweza kukujia siku moja.
So be here. When you see yourself prospering, again you should know there are failures. It can come unto you one day.
Kinachofanya kazi ni upendo.
What works most is love.
Pendo likamuokoa Ayubu,
Love saved Job
maana alikuwa hayuko wokovuni kwa sababu ya kufanikiwa.
because he was not in salvation because of prosperity only.
Alimwamini yeye afanikishaye, tena akaamini humfanya mtu asifanikiwe.
He believed in him who prospers. Again, he believed he can make one be a failure.
Kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya kutaka kujua, je, ananipenda?
Because of sin, or even just to measure if you love him, God.
Ndio msiwe humu tu kwa sababu ya kufanikiwa.
That's why don't just be here because of success only.
Kupona kuko na kuugua kuko,
Healing is there, pains are there too.
lakini wapendao Mungu wanaamini yote.
But those who love God believe in both.
Pendo huamini yote.
Love believes in all.
Pendo linaamini yote.
Love believes in all.
Pendo linaamini yote.
Love believes in all.
Msiamini mamoja.
Don't just believe on one side only.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichomwokoa Ayubu ni pendo.
What saved Job is love.
Pendo likamfanya aamini yote.
Love made him to believe in both.
Bwana ndiye aliyenipa na amechukua, jina lake litukuzwe.
It's the Lord who provided for me, and he has taken away his name to be glorified. Really, that is love.
Pendo hilo. Bwana ndiye amenipa na Bwana amechukua, jina lake Bwana litukuzwe.
The Lord has given me, and the Lord has taken away. The name of the Lord be glorified.
Wewe ukiwa na njaa kidogo, yuko wapi?
Now, when you're hungry a little bit, you're questioning, I don't know, people are not good anyway.
Wandugu siku hizi hawaoni wandugu zao. Huna kupenda Mungu.
You don't love God that way.
Njaa ya siku moja tayari na kufanya unanungunika wandugu wote na kanisa.
Only hungry for one day, you murmur against all the brethren in church. Hungry for one day. No, no, no.
Hupendi Mungu.
You don't love God.
Mbona Ayubu alikosa vyote na hakunungunika mtu?
Why did Job miss all and didn't murmur against God?
Maana alikuwa na pendo la Mungu linaamini yote.
Because he had the love of God that believes in all.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo vumilia yote, linaamini kufanikiwa, linaamini kutofanikiwa, linaamini kuna njaa na linaamini kushiba, linaamini kuna kuugua, tena linaamini kuna kupona.
Love long suffers. It believes in prosperity, believes in failures, believes in famine, believes in satisfaction, believes in pains, believes in healing too.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio watu wa kuamini mamoja.
Don't be here believing on one side only.
Mamoja tu, miracle ni kupona na miracle ni kubarikiwa.
Miracle is healing. Miracle means blessings.
Ukitolea Mungu zaka yako wangoja tayari uone biashara imeenda vizuri.
When you give to God your tithe, you're waiting for to see your business moving well.
Unaweza kutoa tena iende vibaya hivyo hivyo, lakini wenye pendo wanaamini Mungu.
You can give, then your business goes down. But those with love believe in God still.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyinyi mnaamini mamoja tu, kutoa na kufanikiwa.
You only believe on one side. Offering and prospering.
Ndio maana mnachukizwa kila siku, maana hamna kupenda Mungu.
That's why you're offended every day. Because you don't love him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wapendao Mungu kutofanikiwa kukija na mabaya yakija, hawanunguniki, hawalaumu.
But those who love God, when failures come and evil come their way, they don't murmur, they don't blame.
Wanajua Biblia inasema katika Mhubiri,
They know. The Bible says in the book of Ecclesiastes,
kifanikiwa afurahi, na mabaya yakija fikiri.
when you prosper, marry. And when evil come, you meditate.
Mabaya yakija wanafikiri.
When evil come, they meditate.
Hata kama Ayubu yameamuriwa, lakini hawakai wakisema ni jaribu tu.
Like it was commanded to Job, but they don't sit down and say it's just a trial.
Wanamuomba Mungu.
They pray to God.
Ayubu akamuomba Mungu akasema, nailaniwe siku ile baba alipopelekewa ripoti kwamba mwana amezaliwa wa kiume, siku hiyo isikwe na giza.
Job prayed to God. He said, let it be cast. The day my father was given a report that a boy child has been born, that day be full of darkness.
Maana yake alitubu kama mdhambi, ijapo inasemekana ni mcha Mungu.
That means he repented as a sinner. Though he was called to be the God-fearing person.
Maana kwa imani aliamini kubarikiwa kuko, na kwa imani aliamini kuna kufukarishwa pia kuko.
And by faith he believed in blessings. And by faith he believed in impoverishment.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe humu watu wa kuamini mamoja.
Don't just be here believing on one side only.
Kinachofanya kazi kutia mtu nguvu ni pendo.
What works to encourage you is love.
Apendaye Mungu haendi kwa mabaya.
One loving God doesn't go to evil.
Tunamtolea Mungu kwa imani,
We give unto God by faith,
tukijua ni agano la Mungu,
knowing it is his covenant.
kama Habeli alivyomtolea Mungu ng'ombe nononono.
As Abel gave unto God very fat oxen.
Wakati Kaini anachukizwa, anachagua kile kilichokonda kabisa cha mazao yake anapeleka.
At a time Cain was offended, he was choosing so lean harvest and giving to God.
Lakini Habeli yeye anachagua ile nono kabisa anapeleka kwa Mungu.
Abel chose the most fat oxen and gave to God.
Kinasema akaacha utukufu mwingi sana, mpaka ndugu yake akachukia.
The Bible says he left a lot of glory. But his brother was offended
Maana alimuona ndugu yake akifanikiwa, Habeli anafanikiwa, Kaini akachukia.
because he saw his sibling or brother prospering. Cain was so much offended.
Hata wewe waweza kuwa mtu akuchukizwa na wengine.
You may be here offended by other people.
Unachukizwa na kufanikiwa kwa ndugu zako.
You're offended when your siblings prosper. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of persons.
Kaini akaambiwa, mbona wachukia ndugu yako?
Cain was told, why do you hate your brother?
Kwani ungetenda mema, si Mungu naye angekupendelea?
If you would have done good, God would have favored you too.
Mpaka akaua ndugu yake.
Till he killed his brother.
Hata wewe waweza kuwa huyu mtu ni chuki,
You can also be here with hatred in you,
mwenye wivu, unaumia roho unapoona kufanikiwa dada mwenzako, wakati Mungu hana upendeleo.
with envy. You are hurting your heart. Whenever your fellow sister prospers, at a time God is not biased.
Habeli alifanya hivyo kwa imani,
Abel did this by faith,
Kuamini ya kwamba Bwana haja zangu atafanya.
Believing that the Lord will work on my desires.
Wakati wewe unawazawaza, yeye anafanya.
At a time you are thinking about yourself, he does something forward.
Akabarikiwa.
He was blessed.
Wakati ndugu yake anawaza, Kaini anawaza, sasa nichukue gunia langu la mahindi niseme ni zako.
At a time his brother is thinking, Cain was thinking, now I give my bag of maize as tithe.
Anatafuta yale yaliyo na wadudu anapeleka.
I'll seek for the spoiled maize and give to the church.
Maana anataka kuona kwanza ndio afanye.
Because he wants to see first and do something.
Anataka kuona, je, nikifanya hivi kweli mema yatakuja?
He wants to see once I do this, truly will good things come my side.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Twafanya hivyo kwa imani, maana ni amri ya Mungu.
We do so by faith because it's a command of God.
Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Bring full tithe in my storehouse, full to be, and try me in that way.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawamgieni. Kwa imani tunafanya hivyo.
If I won't pour you blessings and surpassing by faith.
Tuna mizigo mingi ya karo ya nini ya kile, lakini kwa imani hiyo yote tunaiacha, tunafanya la Mungu.
We have burdens of school fees and everything, but by faith we leave all that and do that of God.
Tena tukifanya hivyo hatungoji hizo shida ziondoke.
And once we do that, we don't wait for results to come.
Tunajikuta tunaona ni kama hatujafanya kitu.
Again, we feel we've not done anything
Maana tumetimiza la Mungu tu.
because we fulfill the word of God.
Tuwatumwa sisi, kama chuo kinavyosema,
We are servants. Like the Bible does say,
tuwatumwa wa Mungu.
we are just the servants of God.
Tumefanya yatupasayo,
We've done what we ought to do.
hatungoji asante yake.
We don't wait for the gratitude.
Mtumwa mwema angoje aambiwe na bwana na bosi wake asante, kwa vile amemwandalia, vyote ni vyake.
A good servant doesn't wait to be told by the master, thank you, because he has served him well. All belong to him.
Wewe lako ni kule kupika tu.
Yours is only to cook.
Tena after all anakulipa pesa.
Then after all, he's paying your salary.
Sasa akwambie asante, kwani wewe hivyo vitu ni vyako, ni vyako wewe.
Now, to tell you thank you, did you buy the items?
Si wewe kazi yako ni kuandaa.
Yours is just to prepare the food.
Tena kule kuandaa nako unalipwa pesa.
Again, being prepared, you prepared him all that.
Sasa amekula hata wangoja, mbona hata aseme asante? Bosi huyu yuko namna gani?
You are paid, then you want to be told thank you for serving.
Akwambie asante.
The boss to tell you thank you.
Basi asikulipe mshahara.
Now, he shouldn't pay you then.
Amen.
Amen.
Akwambie asante kivipi?
To tell you thank you, why?
Ndio wengi huchukizwa kwa kukosa pendo.
That's why many are offended for lack of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani Habeli akamtolea Bwana Mungu dhabihu iliyo bora.
By faith, Abel offered unto the Lord God good offerings.
Hajabarikiwa, hajaona kufanikiwa, lakini kwa imani Mungu anasema leteni vinono kwangu.
He was not blessed. He had not seen success. But by faith, God says, bring the fat unto me.
Yeye akafanya hivyo tu, akafanya hivyo tu, akashuhudiwa kuwa na haki.
He did so and did so. Then he was witnessed to be righteous.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
God testified his offerings.
Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, mpaka sasa angali ananena.
So though he is dead, even today is still spoken.
Yale matendo yake ananena mpaka leo, yanakumbukwa mpaka kesho, yananenwa makanisani mpaka kesho.
His deeds are spoken even today. They are remembered even in the future. They are spoken in churches even tomorrow.
Hiyo ndio ni kwamba Habeli ananena mpaka saa hii, ni yeye ananena.
That means Abel is spoken even today.
Tukisoma neno lake hivi ni kwamba ni Habeli anazungumza mpaka leo.
When you read his word that way, Abel is spoken even today.
Haleluya!
Amen.
Ndio ni kwa imani.
That's why it's by faith.
Ukiona ndugu amekusaidia na kitu, umemlilia shida, si kwamba ana vingi.
If you see a brother helping, it doesn't mean he's rich.
Wewe ndugu ukimwendea, ukiona amekusaidia na 100 na umemfanya kioto tayari.
When you go to a brother, when you see him helping with 100 shillings, then you depend on him entirely.
Kila ukipungukiwa ni hodi huko.
Whenever you lack, you knock on his place.
Alifanya hivyo kwa kukupenda, si kwamba ana vingi, kwamba kila siku ukienda anavyo.
He did so because he loved you. It doesn't mean he has a lot. When you go tomorrow, he still give unto you.
Haya, kesho ukienda aseme a a, au mueleze shida yako anyamaze, pole tu.
Tomorrow when you go, then he says no. Or maybe you tell him your problem, then he keeps quiet.
Aseme tutaomba, waseme ameninyima.
Then he says, we'll pray. You say he doesn't.
Alikupa, alikuwa nacho siku hiyo.
It means that he heard it.
Na si kwamba hana, alikuwa hana haja nacho.
And it doesn't mean he was not busy with the matter.
Ni upendo alionao.
It is the love he had.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba alifanya kwa sababu ana vingi, hata kwamba ni kila siku ukisema hodi atakupa tayari.
It doesn't mean he did so because he had plenty. Now every day when you knock on his place, he'll give you something.
Na si kwamba alikupa maana yeye hana, amejaa vingi.
And it doesn't mean he gave it because he was full of everything.
Alitimiza pendo la Mungu, akuombaye mpe.
He fulfilled the love of God. Whoever asks you, give him something.
Lakini baba missionary alikuwa akasema, mimi hata ukaniomba kitu, hata kama ninacho na sisikii, sikupi.
But our founder, Father Missionary, used to say, if you ask something, I have it and I don't feel like giving you, I won't give you.
Sina hila mimi, sina hila.
I won't give if I don't feel it.
Hata ukaja kwangu useme nina njaa, hata kama debe la mahindi ninalo, na sijasikia kukupa, sikupi.
Even if you come unto me saying you're hungry, even if I have some bag of maize and I don't feel like giving unto you, I won't give unto you.
Na hata hujaomba, nikisikia nikupe, nitakupa.
And before you ask, and I feel like giving unto you, I'll give unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikamsikiza mimi baba.
I used to listen to the man of God here.
Mtu wa rohoni kumuelewa ni vigumu.
Difficult to understand one who is spiritual.
Ndio wengi mnachukizwa kila saa.
That's why many are offended every time and every time.
Haya, wewe uonaye siku mtu amesikia amekufa na kitu, wamfanya kioto sasa.
Now, when you see one giving you something, you depend on him entirely.
Hata waacha kutumaini ya Mungu.
In fact, you forsake trusting in God.
Awapaye watu vyote, awezaye kufanya mlango wa miujiza mahali pengine pakubwa.
who gives unto all liberally, who can make a miracle.
Umwekee Mungu tumaini, usitumainie wanadamu.
You trust in him, God. Don't trust on man.
Maana anasema katika Yeremia 17 anasema hivi, amelaniwa mtu yule ategemee mwanadamu kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Because it says in Jeremiah 17, he says, cursed is one who depends on a human being too, and in his heart he has forsaken God.
Muwe watu wa kutumaini Mungu, wa kumwamini yeye.
Be people who trust in God and believing in him.
Amen.
Amen.
Ndio nikawaambia juzi ile, mkomo watu wa kutegemea,
That's what I told you the other day. You are here depending on people, depending on people.
mmeacha kutegemea Mungu.
You forsaken depending on God.
Ndio maana makosa miujiza mingi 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 mingi.
That's why you are missing so many miracles. Okay.
Tusomee mstari wa 5.
Read for us Jeremiah 17:5.
Hiyo Yeremia 17:5.
Jeremiah 17:5.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Thus saith the Lord, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see the good, shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit.
Anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga amelaniwa, ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana.
One trusting on a human being and depending on him is cursed, in whose heart has forsaken the Lord.
Anajua ndugu yuko wapi na yuko wapi.
He knows there's a brother somewhere to help me.
Najua wa ndugu yuko Likoni, najua mwingine yuko Malindi, najua mwingine yuko Dabaso, na huko kuna mama mwingine.
He knows brethren in Likoni, one is in Malindi, one is in Dabaso, and there's another mother this side.
Fahamu zake anajua tu kuna ndugu ambaye ana kitu cha kufaa ni wapi, ndio mawazo yake tu, hana tumaini na Mungu.
He only has the network to brethren, not God.
Anasema umelaniwa, utakuwa fukara kila siku, maana moyoni humtumaini Mungu.
God says you're cursed. You'll be bankrupt all the days because in your heart you don't trust in him, God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tamuona mara ameenda huko, mara anaenda kutembea huko, na mara anaenda kutembea huko.
You'll see him going this side. Then he goes to visit this side. Then at times he goes this side.
Hana tumaini kwa Mungu.
He doesn't trust in God.
Utazuia baraka nyingi.
You'll hinder so many blessings.
Hata Mungu anakuwazia akufanyie mlango.
In fact, God is thinking to make a door for you.
Yeye anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na wote wakao ndani ya dunia ni wake.
He says the world and everything is his property. And all abiding in the world are his.
Anaweza kuamuru hata muhindi akupe kitu, hata tajiri gani akupe kitu.
He can command even an Indian to give you something. Any kind of person to give you something.
Mtumaini yeye Mungu aliye juu, mwekee yeye tegemeo.
You trust in him, God above in heaven. Set your hope in him.
Ndio anasema amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
That's why he says, blessed is one who depends on God. Who depends on God?
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo mtu atabarikiwa.
Such a person will be blessed.
Amen
Amen.
kabisa.
Indeed.
Ndio wengi si waombaji,
That's why many are not prayerful.
maana hawana tumaini kwa Mungu.
Because they don't trust in God.
Tumaini lao ni kwa watoto wao,
They only depend on their children, their uncles,
kwa wajomba zao, kwa wandugu na wadada.
brothers and sisters around.
Amen. Ndio utaona si waombaji.
Amen. That's why you'll see them not prayerful.
Ndio shida zingi zinakaa, maana watu si waombaji.
That's why many problems stay because people are not prayerful.
Na Bwana alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
The Lord said, you ask, you shall be given. Knock ye openeth him thee, and seek ye findeth thee.
Mtu ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake ni muombaji.
One who has trusted in the Lord is prayerful.
Asimuombe Mungu, sasa amuombe nani?
Not to pray to God and seek from where.
Na tumaini lake ni Bwana Mungu wa, na utaona haja zake Bwana atampa.
And he trusts in the Lord God. And will see the Lord working on his desires.
Hata akachelewa, ametulia, halaumu mtu.
Even if he delays, he'll be settled. He doesn't blame anybody around him.
Ana hakika Bwana Mungu kwa imani atafanya.
He is certain the Lord God by faith will do unto him.
Tena akilenga kumtolea, anamtolea kwa moyo wote, maana ni kwa imani.
Again, when he targets to give unto him, he offers wholeheartedly because it's by faith.
Anaamini yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
He believes he is. And he rewards those who seek him.
Tena hamtendi Mungu dhambi.
Again, he doesn't commit sin against God.
Maana nimtende Mungu dhambi, alafu shida zikija nitamuita nani?
Because I commit sin against God. Then when problems come, whom will I call?
Amkosee Mungu kivipi?
To wrong God, why?
Na yeye ndiye tumaini lake.
And is the one I trust in.
Vile vile unavyojihadhari na ndugu umemfanya tegemeo, utajihadhari usimkwaze kabisa.
The same way you are cautious, with a brother you depend on, you'll be cautious not to offend him.
Dada amekuwa tegemeo kwako, mwana wa mjomba, utajihadhari uwe na pendo la kila kitu kwake, na jihadhari usimkwaze.
A sister you depend on, you'll be loving exceedingly to him. You are cautious not to offend him.
Basi hivyo hivyo apendaye Mungu naye anajihadhari asimkwaze.
So the same case, one who loves God is cautious not to offend him.
Njia zake anazichunguza, misemo yake anahakikisha iko sawa na Mungu, maana ndiye tumaini lake.
His voice is monitored. His utterance is weighing very clearly because he trusts in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani Nuhu akajenga safina.
By faith, Noah made an ark.
Na kwa imani Ibrahimu alipoambiwa toka katika nchi yako uende nchi nitakayokuagiza, huko ndiko nitakubariki.
And by faith, when Abraham was told, leave your country and go to the country I'll command you. That's where I'll bless you.
Unalia kweli, wataka kizazi si hapa kwenu, hapa kwenyu kwa watu wa kuabudu sanamu nini.
You're crying, you want a family, not in your home. In your home here, people worship idols.
Unakaa katika baba zako ambao wanaabudu sanamu, kila saa wamejaa kulaumu, mbona mmefanya miungu yenu karibu na nyumba yangu.
You stay with your parents who worship the idols. Every time you're blaming. Why have you made your gods next to my house?
Ni utoke hapa uende nchi itakayokuagiza,
You have to leave your kindred and go to the country I'll command you.
si hapa katikati ya baba zako wanaoabudu miezi na nini.
Not in the midst of your parents who worship the mountain.
Na hiyo nchi hakuambiwa ni ipi, lakini kwa imani akatoka.
And he wasn't told the country, but by faith he left going.
Ameambiwa atoke na hakuambiwa shika njia fulani uende Mareni.
He was told, you go. He was not shown the way.
Aliambiwa toka hapa.
He was just told, you leave this area.
Oh, nitoke, toka.
So I leave, fine, depart.
Nitoke, toka hapa kwenu hapa.
Should I leave? Fine, I'm leaving.
Na hakuambiwa aende wapi.
And he was not given the direction.
Sasa akashika njia tu hii.
So he took the way.
Akashika kwenye njia panda, anamuomba Bwana, sasa hapa nishike njia ipi?
When he gets to a junction, he'll pray to the Lord.
Bwana anamwambia shika hii ya kulia. Haya, anashika.
The Lord will tell him, you take this direction. Fine, he takes.
Mpaka akaambiwa haya, hapo umefika ndio nchi.
Till he was told, wherever you are is your place.
Nchi haina nyumba, ni mgeni nchi hiyo,
There was no house. He was an inhabitant or a foreigner in that land.
hakuna mtu akumwambia karibu, mtu ni mgeni katika kabisa kwa nchi hiyo.
There was nobody to welcome him in that land. He was a stranger in that particular land.
Hana mwana wa mjomba huko huko, hana mwana wa shangazi wa kumfanya tegemeo.
There was no uncle or son there. There was nobody of his family to depend on him.
Ikabidi akodishe hema akae ndani.
He had to rent a tabernacle and stay here.
Ni nchi kweli ya ahadi, lakini akakaa katika hema kama mkimbizi
It was a promised land truly, but he stayed in a tabernacle like a refugee.
na hakunungunika, maana ni Bwana amemwambia sasa umefika nchi.
And he didn't murmur, because it's the Lord who has told him, you've come to your destiny.
Sasa hii ndio nchi umefika sasa.
Now this is the land I've told you to come in.
Hii ndio nchi nimefika, hii nchi ndio umefika sasa.
So is this the land I've come? Oh, fine.
Hakuna nyumba, hakuna wa kumwambia karibu.
There's no house, no one to welcome him.
Kakodisha hema akakaa humo ndani.
He rented a tabernacle and stayed there.
Ni nchi ya ugeni kweli ameenda, nchi ya ahadi kweli, lakini yuko ndani ya hema.
A foreign land he went to live, the promised land, but in a tabernacle.
Hakunungunika, maana anamtumainia Bwana aliyeniambia nije nchi hii, hey, atanipa mji, tena mji mkuu, tena udumuo.
He didn't murmur because he trusted in him, God, who told me to come to this land. Finally, give me a home to stay, and a very good, glorious home.
Akaamini hivyo, kakaa kwa hema.
He believed that way. He stayed and tarried in a tabernacle.
Leo tuko humu, ni mji mzuri, tumechaguliwa na Bwana, tuwe warithi wa baraka zake.
Today we are here, a very good home. We've been predestinated by the Lord with his blessings.
Mfalme aliweka harusi ya mwanawe, akaalika watu walioalikwa, hawakuja.
The king set a wedding for his son and welcomed people they invited. They didn't come.
Hata kwanza wakaua hao waliotumwa kwanza.
In fact, they killed those who were sent to call them.
Mwisho akatuma watu waende vichochoroni kuita kila mmoja, hata chokora wakaja, maana vinono vimeandaliwa.
Later on, he sent people to go to the streets, even the street urchins to come, because good food was prepared.
Endeni kila mahali muite kila mmoja, maana wale walioalikwa wamekataa.
You go every end and call everyone, because those who are invited didn't come.
Sisi tumealikwa humu, watu tusiofaa, tuliokuwa dhambini.
We've also been welcomed here. Very worthless people who are in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako waliostahili walitembelewa na missionary nyumba kwa nyumba, huko huko na huko na huko,
There are those who are worthy, who are visited by missionaries in their own homes, but they didn't listen to the gospel.
hawakusikia. Lakini sisi tulikuwa tumepotelea huko kwa chuki na wazazi na kwa madisco, kucheza hata na mashangazi, takataka ndio tukaitwa sisi.
But for us who were lost, hating our parents, in their discos, dancing with our relatives, trash, we were called to come.
Amen.
Amen.
Maana vinono vimeandaliwa.
Because very good things were prepared.
Yesu yuko, mwana wa Mungu aliyejitoa kamwaga damu samehe dhambi, na kwa kupigwa kwake tupone.
Jesus is the Son of God who gave himself and shed the blood to forgive our sins. Through his stripes we may be healed.
Vinono viko, baraka ziko, amani iko kwa Yesu.
The good things are there, blessings are there. Peace is there in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa ili uvipate vinono hivyo, uwe humo ukimtumaini yeye na ukitenda mapenzi yake na ukifanya akuagizayo.
But now, for you to attain the good things, be in here, trusting in him and doing his will and working what he commands you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu, tumeitwa na Bwana,
That's why we are here being predestinated by the Lord.
watu tusiostahili wa dhambi,
People who are not worthy sinners.
ndio ni kutupendane, pende Mungu na kupendana.
That's why we ought to love one another. We love God and loving ourselves too.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Waebrania huyu huyu huyu.
Read for us the same book of Hebrews.
Anza hapo 7 uteremke hapo chini.
Start from 7 downwards.
Teremke hapo chini.
Hebrews
11:7 uteremke huko chini.
11:7 downwards.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, and not knowing whither he went. By faith he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God.
Ni nchi ya ugeni lakini yuko kwa hema.
A strange land, a promised land, but a promised land,
Ni nchi ya ahadi lakini anakaa katika kama mgeni
but he dwelt like an alien
katika hema tu.
in a tabernacle again.
Hiyo nchi ya ahadi ambayo Mungu amemwambia toka uende huko,
The same promised land God has destined him to.
yuko ndani ya hema.
He was in a tabernacle.
Ndio ukiwa humu, hata kama hujaona kufanikiwa, hata kama hujaona kupata haja za moyo wako,
That is why, while you're here, even if you've not seen success, even if you've not attained your heart desires,
lakini mwamini yeye aliyekuita.
but believe in him who called you.
Maana kinasema chuo, yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya.
Because the Bible says, him who predestined you, he is so faithful, he'll make it happen.
Yeye aliyewaita ninyi ni mwaminifu naye atafanya.
Him who called you, he is faithful, he'll make it happen.
Atafanya nini?
What will he do?
Uzima mnaotaka, amani mnayotafuta, ni uzazi mnaotaka, ni amani mjini mwenu, ni kubarikiwa mnakokutaka.
Wellness you seek, the peace you are seeking, the parenthood you want, the peace in your homes, be the blessings you're seeking around, he'll make it happen to those who love, those who believe that is, to those who are certain.
Atafanya kwa wale wanaopenda, kwa wale wanaoamini, kwa wale wenye hakika. Amen.
Amen.
Wanaomtumikia kwa imani
Those who serve him by faith,
na wanaotarajia uzima ulio katika nchi ya ahadi hii.
and those who expect the wellness in the promised land, you will see them repenting and forsaking their sins.
Utaona wakitubu dhambi zao na kuacha. Utaona wanatubu dhambi zao na kuacha.
You will see them repenting and forsaking their sins.
Utaona wanatubu dhambi zao na kuacha.
You will see them repenting and forsaking their sins.
Utaona wanatubu dhambi zao na kuacha.
You will see them repenting and forsaking their sins.
Na ijapo hawajafikia mema yao,
And if they fail to attain their good things, they have the waiting of the Lord.
wanakumngojea Bwana. Hawana haraka.
They don't make haste.
Maana chuo kinasema aaminie hana haraka.
Because the Bible says a believer doesn't make haste.
Utaona furaha yake haikomi, hana haraka.
You'll see his joy is ever.
Maana anamwamini yeye aliyeahidi kwa Mungu.
Because he has believed in him who promised to be faithful.
Kwa imani anaona mji ndio ule, mji ndio ule, yuko kwa hema, kwa makaratasi, lakini anaimba imo nguvu, imo nguvu, asante kwa nyumba ya kudumu.
By faith, he is seeing a home from far. A home from far. In a tabernacle, in polythene covered house, but he's singing this power and wonderful power in the permanent by faith.
Kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa hema, kwa karatasi, lakini kwa imani anaona nyumba ya kudumu ndio hiyo.
In a polythene covered house, but by faith he was seeing a permanent house.
Hata anaimba tayari, mongovo ngovo ngovo ya ajabu, asante kwa nyumba ya kudumu.
In fact, he was already singing that power. Thank you for the permanent house.
Hata anaona tayari amelala ndani, tena ina rumu 5.
He was feeling it sleeping in, and 5 rooms in.
Kwa imani,
By faith.
kwa imani ikaja.
By faith, it came.
Kwa imani,
By faith.
ni kwa imani hata.
It's by faith, that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema ni Mungu gani huyu?
But you question which God is this?
Oh, wandugu hawaoni watu, wandugu hawaoni wengine, wataka watu wakuone.
Brethren are not good anyway. Brethren are not good to other people. You want people to provide for you.
Mungu akuone, si watu.
God to see you, not people.
Mtumaini yeye, mwekee yeye tumaini.
Trust in God. You set your trust in him.
Ni nani akuone?
Who to see you else?
Rimba atakuona, atakufaa nini?
Rimba will see what will he give unto you.
Ana kitu gani yeye cha kukufaa?
What does he have to give unto you?
Naye ni mlala hoi kama wewe.
And is destitute like you.
Amemwekea Mungu tumaini.
He had trusted in God.
Nikufae mimi, nitakufaa na nini?
I benefit you with what?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nakwambia ya Mungu, ukiyashika hayo ufikie kwa mema yake.
I tell you the word of God. When you keep them, you attain your good things.
Amen. Na anayemtumaini Mungu ni muombaji, si wa usingizi mwingi saa yote.
Amen. And one trusting God is prayerful, not sleepy every day.
Kinasema maskini huyu alimuomba Bwana na Bwana akasikia kilio chake.
The Bible says this poor man cried to the Lord, and the Lord heard his cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Wekeni tumaini kwa Mungu, mtakosa mambo mengi sana.
Trust in God. You'll miss so many things.
Nyumba ziko, Ibrahimu akaamini.
Houses are there. Abraham believed.
Anasema katika hiyo ugeni, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, tena ugenini kama nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
He says in the strange land, by faith he sojourned in the promised land, in the strange place. As a strange place, he lived in the tabernacle together with Isaac and Jacob, heirs together with him of the same promise.
Maana kwa nini alikubali kukaa kwa hema bila kunungunika, bila kulaumu?
Because why? He accepted to live in the tabernacle without murmuring or blaming, because he
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary mama mwanzilishi.
expected for a home in a city with the foundation, and the maker is God of a founder, father, missionary, and founder mother.
Huyo ndiye tumaini lake.
That is the one you trust in.
Watu kama wale hawatingishiki, hawalaumu mtu, hawana manunguniko, wanamtumaini yeye.
Such a people are not shaken. They are not murmuring. They trust in him.
Kesho Bwana Mungu anafanya mlango.
Tomorrow, the Lord God will make a way out.
Oh, wandugu siku hizi hawaoni watu.
You know, people don't see other people.
Kivipi?
How do you expect people to see you?
Mungu akuone, mwekee yeye tumaini.
God to see you. You set your trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtajaa chuki na manunguniko.
You will be full of hatred and murmuring.
Mimi nikufae, nikufae na kitu gani wewe?
I to give you what good?
Mwekeni Mungu tumaini wa mwanzo.
Trust in him, God.
Mungu wa baba missionary mama.
God of a founder, father, missionary, and a founder, mother.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na wote wakao chini ya jua ni mali yake.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, whom the world and everything is his property, and all abiding under the sun are his.
Ataamuru Mungu wa mwanzo.
He'll command.
Matajiri wote ni wake.
God himself, all the rich are his.
Wote wenye fedha zimejaa kwa nyumba za kuhifadhi ni wake.
All who are rich of money in the banks, don't look upon your uncle's son.
Usiangalie mwana wa mjomba wala mwanao. Mimi mama aliniambia, mama mwanzilishi, somesha watoto usiwategemee wao.
The founder mother told me, you school your children, don't depend on them.
Somesha watoto kesho wapate kazi, wamtumikie Mungu, wabarikiwe.
School your children, tomorrow, let them be employed.
Usiwategemee hao.
Don't depend on them. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umetegemea wanao tu, mbona hawanioni?
You depend on your children. They don't provide for me.
Hata waamuru wakupe kitu ni Mungu afanye kuwaamuru.
Whoever to command them to give you something, they'll just fly above here.
Watapita hapa na ndege waende Mombasa. Aliyekupa watoto ni Mungu.
Whoever gave you the children is God himself.
Akaniambia wamtumikie Mungu ndio watabarikiwa,
The founder mother told me, let them serve God. That's when they'll be blessed.
na usiwawekee tumaini hao.
And don't trust on them so much.
Tumaini Mungu wangu.
You trust in my God.
Haleluya. Mpaka leo namtumaini Mungu wake baba.
Even today I'm trusting in her God.
Wewe unatumaini mwana wa mjomba, maana yuko poti, yuko kilindini.
You depend on your uncle's son because he's working in the port, in the deep.
Haya, endelea kumtumaini yeye,
Now continue trusting in him.
ataishi milele. Kwani
Will he live forever?
mtumaini Mungu mwenye vyote,
Trust in God, who is rich of everything.
anafanya kazi na wampendao.
And he works with those who love him.
Some Warumi tena tukaomba.
Read for us Romans, then we go for prayers.
Ndio tutaomba Bwana.
Then we'll pray to the Lord.
Bwana aponye watu wake kuchukizwa.
The Lord to heal his people from being offended.
Ukiona watu wako kanisani wanasema wameokoka na wafanyao ni kinyume na yale yafundishwayo.
When you see people in church, they say they are saved, and what they are doing is contrary to what is taught.
Wamejaa kwa mitandao machafu mengi mengi mengi, maana wamechukizwa.
They are full in the internet because they are offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema wameokolewa kweli, na kwa mitandao wamejaa machafu mengi, maana hawapendi Mungu.
They say they are saved truly. And in the internet, they are full of nasty because they don't love God.
Lakini wanangoja shida imekuja, niombeni.
But when problems come, you come for prayers.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Afanye kazi na mtu asiyependa kivipi?
To work with one who doesn't love, why?
Afanye kazi na wachukizwao.
He doesn't work with those who are offended.
Huko kunaitwa kuchukizwa.
That we are called to be offended.
Unachukizwa na Mungu wetu kwa nini?
You're offended by your God, why?
Unafanya yaliyo kinyume na yale yaliyo tunayofundisha.
You are doing contrary with what we are teaching here.
Maana yake hutupendi, unatuchukia.
That means you don't love us, you hate us.
Unatuchukia na Mungu wetu.
You are hating us with our God here.
Ndio maana wafanya kinyume.
That's why you are doing contrary.
Na shetani amekufanya mtumwa kwa nini?
And the devil has enslaved you.
Kwa nini umemruhusu shetani akufanye mtumwa wakati wewe ni mteule, ulichaguliwa na Mungu urithi mema, na umeitoa nafsi yako kumtumikia shetani kwa nini?
Why? Why should you allow the devil to reign over you? At a time you are the elect to inherit good things. You've surrendered your soul to serve the devil. Why?
Amen.
Amen.
Uliitwa na Bwana Yesu ili atende mema kwako, lakini umetoa nafsi yako kutumikiwa na shetani.
You are called by the Lord Jesus that he may do good unto you. But you've surrendered your soul to serve the devil.
Unakataa kuwa mteule wa Mungu kwa nini?
You reject to be the elect of God. Why?
Vijana, wasichana, wazee, wamama,
Boys, girls, men and women across the board,
mnachukizwa.
you're offended.
Ndio ukisoma Luka 22 ni Mathayo, huko ndio kuchukizwa huko.
When you read Luke, Matthew, that's what it means to be offended.
Na kule kufanya kinyume na yanayofundishwa ndio kunaua, ndio unaua manabii, unaua wale wanaotumwa kwako.
And doing contrary to what is taught, that's what kills the prophets. You are killing those who are sent unto you.
Ndio kinasema mfalme alipoweka harusi ya mwanawe akatuma wakaitwa wale aliowaalika, aliwapeleka kadi.
That's what the Bible says. When the king set his son's wedding, he sent the messengers to call the invited.
Anasema hawakuja, wengine kwa biashara zao, wengine kwa mashamba yao.
He says they didn't come. Some went to their farms, their businesses.
Akasema hawakuja, endeni tena mkani.
He said, didn't they come? You go back again and call them.
Walipoenda hata wale waliobaki wakawaua wale watumishi.
When they went, those who remained, they murdered all the servants.
Akatuma wengine, sasa enendeni, kama wale walioalikwa wamekataa, hata wamewatenda mabaya, hata kuua wale ndio watumishi wangu.
He sent the rest to go again. If the invited have refused to come, in fact, they've treated you brutally.
Kuwaua maana yake ni kuwachukia.
Killing them, that means hating them.
Mhubiri akionya unakuwa na vita naye, huko ndio kunaitwa umemuua.
When the preacher warns you are fighting him, that means you're killing him.
Sasa alituma jeshi likaangamiza hao watu na miji yao.
He sent a host and he destroyed these people with their homes.
Kuangamizwa maana yake mtu mwenye chuki hutatoka mautini, kufanikiwa hakutakuja kwako, kuje kwa maombi ya nani?
Being destroyed, that means one with hatred, prosperity won't come to you. To come by whose prayer?
Haleluya. Kule kufanikiwa kuje kwa maombi ya nani?
Hallelujah. Prosperity to come by whose prayer?
Ndio akatuma wengine, sasa acheni hao walioalikwa wamekataa, endeni huko madukani na kila mahali, kila mnayemuona mkaribishe, walio wazuri, walio wabaya, niteni kila mmoja, maana vyakula viko tayari humu kuliwa na walio wamekataa kuja wale walio, iteni kila mmoja, haijalishi yukoje yukoje, ninyi muiteni.
That's why he sent others again. You go to the marketplaces, anyone you see, you welcome him to come. Those clean, not clean, you bring, because the food is ready here. The invited have refused to come here. Call everyone around. It doesn't matter his conduct, you bring him here.
Sasa wakaja, lakini wakajua ni harusi hiyo.
So they came. But they knew there's a wedding here.
Wale waliokuwa na maarifa wakauliza,
Those with the prudence asked, we've been welcomed to a wedding.
tumealikwa harusini, sasa kitambaa ni gani?
So what is the theme here?
Wakaambiwa ni rangi hii.
They were told this color fine.
Basi wakaenda kwa cherehani haraka kwa.
They went to the tailors and made some.
Lakini wale ambao wako harusi iko, wakaenda na makoti yao yale yananuka mbuzi nini chaka.
But those with, they went with their torn coats. Okay.
Ndio umealikwa kweli, lakini uvae vazi la harusi.
You've been welcomed today. But you should have the raiment of the wedding.
Haya, yule mkuu wa harusi akaanza kutawala sasa, kukagua wageni wake.
Now the master of the wedding started at least monitoring and inspecting his visitors.
Akakuta mmoja nguo hazifanani kwa meza hiyo.
He found one his cloth. The theme is not totally okay.
Na wewe umetokea wapi?
Where did you come from?
Ni nini? Si nimekuja harusini. Nani alikualika?
What is it? I've come for a wedding. Who invited?
Hii vazi lako la kukaa meza hii.
The garment you have, truly, can you sit on the high table?
Inasema chuo akatekewa akashindwa la kujibu.
The Bible says he could not respond back.
Kaambiwa mfungeni nje.
He was told, lock him outside.
Sio umealika kila mmoja, kila mmoja, lakini uwe na vazi.
Really, but you welcome, but you should have a garment here.
Si kukaa kwa harusi bila vazi.
Not just sitting in a wedding without a garment or the theme of the day.
Vazi ni matendo mema.
The garment is good deeds.
Tuliitwa kweli takataka, wenye kuchukia wazazi, hata kucheza na mashangazi.
We were called trash, hated our parents, and dancing with our aunts.
Hayo usiyafanye tena humu, utende yapendezayo Bwana Yesu na Mungu Baba yake.
Don't repeat the same right here. Do what pleases the Lord God and God.
Ndipo tukumuomba Yesu, anamuomba Baba, mema yanakuja.
Then when we pray to Jesus, He'll intercede with the Father. Good things will come then.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee hapo 28
Read for us Romans
8:28 uteremke hapo.
8:28 downwards.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Basi
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
anafanya kazi na wapendao,
He works with those who love.
na apendaye atashika amri zake.
And one loving will keep his commandments.
Na anasema mimi na Baba tutakuja kwake tujidhihirishe.
Then he says, I with the Father will come to manifest ourselves.
Wewe watamani tu Mungu ajidhihirishe kwa kazi zako, kwa maisha yako, kwa ndoa yako.
You desire God to manifest himself unto you in your works, in your own life, in your marriage.
Una kazi gani za kupendeza Mungu?
Which work do you have to please him, God?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi pendo linakushika amri.
That is it. Love keeps the commandment.
Pendo linaagizika.
Love is commandable.
Pendo, haleluya, halina manunguniko ndani, halioni kuchelewa, halina chuki ndani, halina kulaumu ndani, lina amani na watu wote.
Love, hallelujah, doesn't murmur in, doesn't feel late, it doesn't have hatred in it, it doesn't blame in it, it has peace with everybody.
Kama anavyosema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
As he says, follow peace with all men.
Ni Bwana Yesu anatuamuru hivi.
It's Jesus commanding us that way.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, haya ombeni lolote mtakalo, maana niko ndani yenu na maneno yenu yangu yako ndani yenu.
When you abide in me, and my words to abide in you, now ask anything whatsoever, because I'm in you, and my words are in you.
Lolote muombalo Bwana nitamuomba, atafanya,
Anything you ask, the Lord will make it happen unto you, because you love me.
maana mnanipenda, na anipendaye maneno yangu yatakaa ndani yake, atashika neno langu.
And when loving me, my words will abide in him. He'll keep my word.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ombeni sasa.
Now you ask for anything.
Ndio ukiona ni ndugu dada yuko humu, lakini afanyayo yako mbali,
That's why when you see a brother or sister right here, but what he does is so contrary.
amechukizwa.
He's offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani amempa kuchukizwa na maonyo tunayoonyana na mafundisho tunayofundishana.
The devil has given him to be offended by the warnings we share here and the teachings we pass out here.
Mungu amjalie kupenda.
God to enable him to love.
Pendo linafundishika.
Love is teachable.
Ndio unaona wanafunzi walipewa uwezo.
That's why the disciples were given the power.
Chuo kinasema Bwana akawapa wanafunzi wake uwezo na mamlaka juu ya kila jambo.
The Bible says the Lord gave his disciples power and authority.
Wanafunzi ndio walipewa uwezo.
The disciples are given the power.
Si kila mmoja anapewa uwezo.
Not everyone given the power.
Mwanafunzi ndiye anapewa uwezo.
The disciple is the one given the power.
Mwanafunzi hapingi mwalimu wake.
The disciple doesn't oppose his master.
Mwanafunzi anaongozeka.
The disciples can be guided.
Mwanafunzi akisahihishwa anasahihishika.
The disciple can be rectified.
Mwanafunzi akipewa rongi hakasiriki mwalimu, anamwendea.
A disciple, once you're marked wrong, you are not angry to your teacher. He'll go to the teacher.
Je, hii hesabu nimekosaje?
Teacher, how did I go wrong in this mathematics?
Maana anampenda mwalimu wake.
Because he loves his master.
Lakini ukiona mwanafunzi ametiliwa rongi alafu anachukia, huyu ataanguka mtihani huyu.
But when you see a student or a disciple marked wrong, then you hate, you'll fail the examination.
Oh, mwalimu ana upendeleo.
You know, the teacher doesn't love me.
Mbona wengine wamepewa tiki, mimi?
The rest have been marked right.
Utaona hamwendei kumuuliza swali.
He won't go and question the teacher anymore.
Hata ndani ya darasa, ambaye hana roho ya wanafunzi, utaona si rahisi kumwendea mwalimu, ana shida hata haelewi, amenyamaza.
Even in the class. One who is not a student clearly, he's not easy to question the teacher. When he doesn't understand, he'll just be quiet.
Nani mwenye swali? Mmeelewa nyote?
Who has a question?
Hey!
Do you understand all? Yes, we understand.
Baadaye anaendea wenzake, na hapa ilikuwa ni vipi?
Later on, he'll go to his fellow students, fine. And how did you work out this area here?
Mwalimu ameuliza any question?
But the teacher asked here, any question here?
Hakuna. Basi.
No, nobody asked the question.
Alafu ndio sasa wazee
Then, man,
ameacha mwalimu anaenda kwa mwanafunzi mwenzake, maana hana roho ya mwanafunzi, ataanguka mtihani.
he has left the teacher and gone to his fellow students here because he doesn't have a spirit of being a... He'll fail the examination.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Lakini aliye mwanafunzi, hata mwalimu yuko staff room anapumzika tena nini, na mwalimu atampenda wewe.
But one who is a student, even in the staff room, the teacher is resting, The student will go unto him.
Mwanafunzi ambaye saa yote anapenda walimu, hata wanapumzika wanakunywa chai ya bureki, yeye anaenda na kitabu chake, hii hesabu ikoje mwalimu?
A student will have the teachers every time. Even if they are resting and taking the tea break, he'll go with his book. How is it, this mathematics here?
Anajua huyu ataniletea sifa, huyu atanifanya nipandishwe madaraka, maana anapenda somo langu.
He knows this one will bring me some, he'll make me to be promoted because he loves my lesson here.
Mwalimu akitambua unampenda somo lake, unalipenda, maana wampenda, hata vitabu ambavyo amevificha ndani atakupatia.
Once a teacher knows you love him, you love his lesson, that is it. Even the hidden books he'll give unto you.
Nilikuwa nikaviona mimi huko shuleni, wakanifunulia vitabu hata vilivyo ndani ya mifuko yao.
I used to see that stuff in school. He gave me a lot of the books that were hidden.
Rimba, enda ukasome kitabu hiki.
Remember, go and read this book here.
Na baba alikuwa hana uwezo kununulia vitabu.
And my father could not buy me a book.
Mimi sikufunuliwa vitabu na babangu vya sekondari, pesa zitoke wapi?
My father didn't buy me books. Secondary books. Where was the money to come from?
Lakini walimu walikuwa wakanipa vitabu na wafuata na staff room, hii hesabu ikoje?
But teachers used to give me books. I used to follow them in the staff room. How is this mathematics here?
Na nikapita hesabu, yale masomo magumu magumu ni physics, ni hesabu, ni kemia.
And I passed mathematics, physics, mathematics, chemistry.
Hayo masomo ndio yalikuwa uji kwangu, nikayapita yote.
They were very easy to me. I passed them.
Sasa hii ndio kutafuta kazi ya kuandika, niandike
In fact, I could be employed.
kabisa. Yale magumu magumu nikayapita yote, maana wale walimu niliwapenda, nilikuwa na roho ya wanafunzi.
Technical subjects, I passed them because I loved my teachers. I was good as a student.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiona Mungu unachukia mhubiri ameonya, utaanguka hesabu zote za Bwana Yesu.
When you see yourself here hating a preacher, you will fail all the mathematics of the Lord Jesus.
Maana yake mema hayatakuja kwako, utakuwa na ishara ishara za wema tu kwa neema ya Mungu, lakini zile baraka kamili zile ambazo Mungu anakusudia kuwapa watu wake hutaziona,
That means good things won't come your direction. You'll just see some symptoms of good things by the grace of God, but the real blessings that God is determined to give his people, he won't give unto you because you're offended.
maana wachukizwa. Mungu akujalie kupenda.
God to enable you to love instead.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema mimi nawapenda wale wanipendao.
Because he says, I love them that do love me.
Ukisoma Warumi 8:17, soma mwenyewe, homework iko.
That is Romans 8:27 down. You read on your own.
Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
It says, I love them that love me. And those who seek me early shall find me.
Huyo ni Bwana Yesu anasema.
That is Jesus saying that.
Na wapendao Mungu wanaamurika kufanya mapenzi yake.
And those who love God, they are commandable to do his will.
Dunia ya leo inakimbilia Mungu kwa sababu wana shida.
The present world, they come to God because of problems.
Wakisikia huku na muombaji wako tayari hata kutoa hela, hata akaambiwa lete milioni atatoa.
When they hear there's an intercessor, they go. They are ready to give millions to that man.
Akaambiwa ombi hili la milioni na hili la 70,000 wanatoa.
If they're told this prayer 1 million and 70,000, they give.
Sisi tulipata bure, tunatoa bure.
We got freely, we are giving out freely.
Bora umwamini Bwana Yesu mwenyewe, umtolee Mungu kwa hiari yako, umtolee zaka Mungu kwa ajili ya injili kwenda mbele.
So long as you believe in the Lord Jesus. You yourself to give unto God willingly. Give tithe to God for the sake of the gospel to go further.
Hatuuzi maombi sisi, mradi umemwamini Mungu wetu.
We're not selling prayers. So long as you believe in our God.
Umtolee Mungu mwenyewe zaka, kwa sababu ndio amri ya Mungu, ili wahubiri wapate tikiti za kwenda Kitale, Uganda, Tanzania, wapi huko kote wahubiri injili.
Give unto God tithe, because that is the command of God for the preachers to be sent to various places to minister.
Maana sadaka na zaka ni kwa ajili ya injili kwenda mbele, na alaye kitu kama hicho kinasema analana.
Because alms and tithe for the sake of the preachers. And one devouring, the Bible says, he is cursed.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sadaka si chakula ya mhubiri na watoto wake, ni kwa ajili ya kwenda kuangalia mayatima.
Alms is not food for the preacher and his children. It's for the sake of visiting the orphans.
Ukila unafanya dhambi kubwa sana,
Once you eat, you're committing a very great sin with you.
unazuia watu kuokoka.
You are hindering people to be saved.
Shida zao zitakuja kwako nyumbani na kwako maishani.
The problems they have will come unto you and in your own life.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hupendi Mungu.
Because you don't love God.
Ndio tumuombeni Mungu awape vijana wetu na watoto wetu na wandugu na wadada.
That's why let's pray to God to give our youth, boys and girls, brethren in church.
Wengi waliona ishara leo wanashangaa, mbona njia zangu Mungu amwanzisha haonekani?
Many saw the signs. Today they're surprised. Why is God not seen in my ways?
Maana ulifika mahali ukachukizwa.
Because you got to a point and felt offended.
Mwambie Bwana nisamehe kila kuchukizwa nilikochukizwa.
Tell the Lord, forgive me how I was offended.
Tumuombeni Bwana Mungu wetu asamehe kila aliyechukizwa, aliye hapa, aliye nje, Bwana msamehe kila kuchukizwa alikochukizwa, amregeshee pendo la Mungu.
We pray to the Lord our God to forgive everyone who was offended. Who is here and out there, God to forgive how he was offended. God to restore the love in him.
Na yule ambaye hajajaliwa kupenda, Bwana amjalie roho ipendayo Mungu.
One who has not been enabled to love, the Lord to enable him to love.
Maana pendo linaamrika, pendo linaonyeka, pendo linaagizika, pendo linaamini yote, halichoki.
Because love is commandable. Love receives the warnings. Love is commandable. Love believes in both. It doesn't tire.
Ninakumtumainia Bwana.
It trusts in the Lord.
Wamtumainio Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto.
Those who trust in the Lord shall be like a tree planted by the rivers.
Haleluya. Kwa hivyo tukienda kwa maombi, hilo nalo tuliombee kabisa.
Hallelujah. So when you go for prayers, we also pray for that context.
Bwana awape kizazi cha leo kupenda Mungu.
The Lord to give the present generation to love God.
Kila kuchukizwa ambako shetani ametia ndani mwao, wapewe kuchoka na njia za duniani hii, wasamewe kule kuchukizwa ambako wamechukizwa, wapewe kuchoka na njia za shetani, wapewe kupenda Mungu,
How the devil has enslaved them to be offended. Let them be given to tie with the world ways. Let them be forgiven how they've been offended. And be given to tie with the ways of the devil. And be given to love God.
ndio watapata kazi na watapewa biashara wanazozitafuta, maana Mungu ndiye mwenye hizo biashara zote, anaweza kufungua.
Doesn't get they'll got the jobs. They'll be given the business they are seeking for. Because God is rich of all the businesses you are seeking to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni sana hilo.
We also pray for that deeply.
Na hapa kuna barua wameleta vilio vyao mbele zetu, mbele za Mungu wao mwanzilishi, wakiamini tukiomba Bwana atafanya.
And their prayer request here, they brought their request and cries before God. Before God or the founder mother. Believing when you pray, the Lord will do something for them.
Kwa imani yao watapata, kwa imani yao watapata, kwa imani yao watapata.
By their faith, they'll receive. By their faith, they'll receive. By their faith, they'll receive.
Maana imani ni kutarajia mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini unajua nitapata kesho, kesho atakuwa yako.
Because faith is an evidence of things not seen, a substance of things hoped for. But you know I'll receive them tomorrow. Tomorrow they shall be mine.
Kama anavyosema, mnaposali na kuomba, aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu.
As he says, whenever you pray and supplicate, believe that you receive, and they shall be yours.
Si vimekuwa, navyo vitakuwa.
Not happening instantly, and they shall be.
Kesho, kesho kutwa, ni mwezi ujao, kuna vingine vya mwaka ujao.
Tomorrow, a day after tomorrow, that is next month. Some will come next year.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitakuwa vyako, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako.
They shall be yours. They shall be yours. They shall be yours.
Wapewe tumaini hilo.
Let them be given that hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ombi letu hatuliachi.
And we won't forsake our prayer too.
Kila lisilo la kufaa Bwana tuokoe nalo.
All not worth the Lord to save us from.
Kila jambo lisilo la kufaa Bwana tuokoe nalo.
Everything not worth the Lord to save us from.
Kila neno lisilo la kufaa Bwana Mungu wetu atuokoe nalo.
Everything not worth the Lord God our God to save us.
Kila lisilo la kufaa katikati yetu, ndani ya kanisa, katika taifa zote duniani, kila yasiyo ya kufaa Bwana atuokoe nayo kwa jina la Yesu.
All not worth. In our midst, in the church, in the nation, all nations, all not worthy. The Lord to save us in the name of Jesus.
Sisi hatuyajui yale yasiyo ya kufaa yanayowazwa, Mungu anayajua, ayatangue kwa jina lake Yesu Kristo.
We don't know what is happening, what is not worthy, what is thought upon us. God knows. Let him destroy in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Na Bwana afariji,
And the Lord to console,
afariji kote kote kote, afariji kote wandugu na wadada, watoto walioachwa, Bwana afariji kote kwenye misiba.
console all over. Let him console all over. Brethren, the left children, the Lord to console where people have encountered bereavements, God to comfort their hearts and be given the hope that God has not forsaken them.
Bwana atie faraja mioyo hiyo, wapewe tumaini kwamba Mungu bado hawajaacha, hajawaacha bado.
God has not forsaken them.
Wapewe tumaini kwamba Mungu yeye yuko bado, hajawaacha.
Let them be given the hope that God is still there, has not forsaken.
Maisha mazuri bado yako, kufanikiwa bado kuko, kulima na kuvuna bado kuko.
Good life is still there. Success is still there. Farming and harvesting is still there.
Wapewe tumaini kwa Mungu, na Bwana atawapa tumaini.
Let them be given the hope in God. And the Lord will give them the hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako litee hapo ndani ambalo hukulileta, lakini una imani kwamba Bwana Mungu wetu atafanya kazi.
If you have your case too, including the prayers, which you didn't bring, but you believe the Lord our God shall do the work.
Na waomba tugeuke polepole, tumuombeni Mungu wetu tukiwa na shukurani nyingi.
I ask you to turn slowly and pray to our God with a lot of gratitude in.
Amen.
Amen.
Na kuregeshea shukurani Baba kwa rehema zako nyingi na uwezo wako mwingi ambao Bwana umetulinda Baba, umetuokoa na kila shuru Baba, tumeona masaa haya. Asante kwa usalama wako. Asante Bwana kwa usalama wako. Mungu wangu, Mungu wa baba yetu. Tazama Baba, twaja mbele zako jioni sisi waja wako uliyetuchagua kama twafaa, si watu waovu, ulituchagua. Wape watu wako kupenda ni wewe Bwana, tuwekee wewe tumaini Bwana Yesu, usitegemee mwanadamu kwa akili moyoni wa kukuacha. Tumaini wewe Bwana, tuwekee wewe tumaini Bwana. Wamejaa kutukuza, maana wametegemea. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, nakushukuru. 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 Nakutukuza Bwana, Kwa mama, kwa vijana, wakutumaini wewe. Tuwe kanisa yenye kupenda wewe, maana apendaye atafanya yaliyo. Jalie wakubwa kwa wadogo kupenda, jalie wadogo kwa wadogo kupenda, pendo pendo la Mungu ndani ya kila mmoja, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako takatifu. Tupende wewe, tupende wewe, tupende wewe, kwa jina lako tupende wewe, tupende wewe, tupende wewe, tupende wewe, tupende wewe. Nakushukuru Baba, nakushukuru Mchungaji, ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Mchungaji. Wote walioleta vilio vyao watimizie haja za mioyo. Wote walioleta vilio vyao watimizie haja za mioyo, ukawaponye haja za mioyo, wakapata ishara ile katika maisha yao. Kumbe Mungu, haijalishi watu huita Mungu jina ishara hiyo, kwa jina lako, kwa jina lako, haijalishi. Kristo Yesu ulivunja kazi za shetani, ulidhihirisha wewe na kuzivunja kazi za shetani. Ponya wenye kutumaini wewe, ponya wenye kutumaini wewe, ukawaokoe, ukawaoshe wote wenye kutumaini wewe, uwaponye, uwaokoe, uwaponye, uwaponye Bwana Kristo Yesu. Asante na kushukuru Mchungaji, asante na kutukuza e Baba, asante na kushukuru e Mchungaji, asante na kushukuru e Mfalme. Ninakutukuza Bwana Yesu kutenda, tuokoe na kila lisilofaa, kila lisilo la kufaa ndani ya kanisa, Bwana tuokoe katika taifa, kila yasiyo ya kufaa. Amen.
Amen.
Twaombeana
We pray for each other
kwa Mungu,
to God.
na ili upate umemwekea yeye tumaini.
And for you to receive, you must trust in him.
Tukisema niombeni, tunaomba.
He said, whenever we say we pray for you, we do pray for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Ask you to stand up.
Kwa hivyo tunaamini Mungu wetu
So we believe that our God
ametimiza kila dai ambayo tumeliomba.
has fulfilled all the requests we've conducted to him.
Kwa imani yeye alisema ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
By faith, he said, you ask, you shall be given. You seek, you shall find. Knock, it shall be opened for you.
Tunaamini kwa imani amejibu.
We believe by faith he has answered.
Kwa imani amejibu.
By faith he has answered.
Kwa imani amejibu.
By faith he has answered.
Ni kwa imani amejibu.
It's by faith he has answered.
Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is a substance of things.
Na hakika nayo kwamba Bwana amefanya.
You are certain with them the Lord has made reality to you.
Kesho yanakuwa yako.
Tomorrow they become yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes and one brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa kutuleta pamoja kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Baba, umeona Bwana kanisa lako limejaa Baba, ni kule kuchukizwa, limejaa Bwana kuchukizwa Bwana neno lako, lakini kwa sababu unatupenda umemsimamisha mtumishi wako kutufundisha Baba, ili tukaweze kurudi katika pendo, kulipenda hilo neno lako, ili tukaweze kupata kila neno tunaloliomba. Baba, tazama umeanza pamoja nasi na ukatupa Baba kuombea mambo mbalimbali. Baba, tunaamini ya kwamba kila neno lililoombwa mahala hapa Baba umetimiza. Umetimiza haja za mioyo ya watu wako walio hapa na hata walio kule nje. Baba, tunakushukuru. Hivi sasa tunaenda kufumukana. Baba, akafumue miili yetu, lakini roho zetu ziwe pamoja zikiendelea kutafakari hilo neno ambalo umempa mtumishi wako kuweza kunena nasi. Asante Bwana Yesu, finika nyumba ya mwanzilishi wako, kwa sababu haya yote ni pale kwa nyumba ya mwanzilishi ndio neno hili limetoka. Nyumba ya mtumishi wako ukaipe uzima, amani na furaha, ili jina lako likatukuzwe. Sante Baba kutenda, sante Baba kutusafisha kwa amani.
Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.